Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Vita kati ya Mtemi Mirambo na Wafipa. Mara baada ya Mtemi Mirambo kuvamia Wanyantulu na Wakimbu, Mtemi Mirambo aliamua kuwavamia Wafipa. Historia inasema kuwa kulikuwa na baadhi ya wafanyabiashara kutoka katika ardhi ya Ufipa waliokuwa wanakuja kufanya biashara na Wanyamwezi katika ardhi ya Ulambo. Biashara yao ilikuwa ya kubadilishana mbuzi kwa pembe za ndovu. Katika kufanya biashara na Wafipa, Wafipa kabla ya kuondoka waliamua kumtorosha binti wa Mtemi Mirambo. Na mara baada ya Mtemi Mirambo kusikia habari hizi kuwa Wafipa wamemtorosha binti yake Mwanangwa, Mtemi Mirambo alikasirishwa sana na kitendo kile. Na ndipo Mtemi Mirambo alipotoa amri kwa wanajeshi wake kuwa wawafuate hao Wafipa na kuwapola mali zao zote na kumrudisha binti yake Mnangwa. Ukweli ni kwamba wanajeshi wa Mtemi Mirambo walifanikiwa kuwakamata Wafipa hao na kuwapiga sana na kuwanyang'anya mali zote na kisha kumchukua binti wa Mtemi Mirambo. Na mara baada ya wanajeshi kurejea Ulambo, ndipo Mtemi Mirambo aliposema kuwa Wafipa wamenikosea sana na hivyo nitaenda kuwavamia na kuwapiga. Hii ilikuwa amri ya Mtemi Mirambo kuwa lazima Wafipa wapigwe tu, maana hakuna jinsi, inabidi wapigwe. Na mara baada ya kusema hayo, Mtemi Mirambo hakutaka kuchelewa, alichukua jeshi lake lote na kwenda kuvamia Ufipa. Ukweli ni kwamba kulikuwa na umbali mkubwa kutoka Ulambo hadi Ufipani na kulikuwa na milima mikali sana, lakini ilikuwa ni kazi nyepesi sana kwa wanajeshi wa Mtemi Mirambo, kwani wao suala la vita lilikuwa ni la kawaida sana, na zaidi ya hapo maisha yao yote yalijengwa kikakamavu sana. Kwa hiyo suala la umbali na milima halikuwa tatizo kwa wanajeshi wa Mtemi Mirambo. Walitumia siku 10 hadi siku 12 kusafiri kutoka Ulambo mpaka Ufipa. Kulikuwa na milima, mabonde, mito na maporomoko, lakini mwisho wa siku wanajeshi wa Mtemi Mirambo wakiwa na Mtemi Mirambo mwenyewe walifanikiwa kufika katika ardhi ya Ufipa. Ilikuwa ni nyakati za asubuhi, wananchi wa Ufipa walikuwa wakiamka kutoka usingizini. Mara wakasikia milio ya risasi. Milio hiyo ya risasi iliashiria uvamizi katika ardhi ya Wafipa. Na ndipo wanajeshi wa Ufipa waliamua kuchukua mishale, mikuki na pinde na kuanza kuwashambulia wanajeshi wa Mtemi Mirambo. Ukweli ni kwamba vita kati ya Wafipa na Wanyamwezi ilikuwa kali sana. Takribani kwa saa 3 hivi, Wafipa walijitahidi sana kupambana na wanajeshi wa Mtemi Mirambo. Lakini mbele ya wanajeshi wa Mtemi Mirambo, Wafipa walionekana kushindwa, kwani wanajeshi wa Mtemi Mirambo walikuwa tayari walishavuta bangi. Na ilifika wakati Wafipa waliishiwa mishale na kuamua kukata miti mbilimbi za milugamba na hata kutumia mawe ya moto yaliyokuwa yakitumika katika masuala ya uyeyushaji wa vyuma. Lakini hiyo nayo pia haikusimamisha vita kati ya wanajeshi wa Mtemi Mirambo. Mtemi Mirambo alikuwa akifurahishwa sana na wanajeshi wake walivyokuwa wakifuata amri zake. Kwa hakika vita ilikuwa kali sana, japo Wafipa walikuwa wakitumia fimbo za mbilingi za milugamba. Wanajeshi wa Mtemi Mirambo walionekana kushambuliwa wakiwa na silaha zao. Wanajeshi wengi walichapwa na fimbo za Wafipa na kufa papo hapo. Wapo waliokuwa wakichapwa na kuzimia hapo hapo na wengine wakichapwa na kupata kichaa cha mbwa. Hata mwangalizi wa ikulu ya Mtemi Mirambo alishambuliwa kwa fimbo na kuanguka chini. Hakika vita ilikuwa ngumu kwa pande zote mbili. Ukweli ni kwamba vita kati ya Mtemi Mirambo na Wafipa ilikuwa kali sana. Na mara baada ya wanajeshi wa Mtemi Mirambo kuona kuwa vita imekuwa kali, waliamua kupanda juu ya nyumba na kuingia ndani na kukamata Wafipa waliokuwemo ndani. Wafipa waliokamatwa walifanya kuwa wafungwa na kupelekwa mpaka kwa Mtemi Mirambo huku wakiimba nyimbo na mapambio. Wafungwa au mateka hao walikuwa wanawake kwa wanaume, walipelekwa wakiwa kwenye mstari mpaka kwa Mtemi Mirambo akiwa na wanajeshi wake wenye sura za kutisha. Na mara baada ya wafungwa hao kufikishwa mbele ya Mtemi Mirambo, wanajeshi wa Mtemi Mirambo waliamua kuwaua wanawake wote waliokuwa wajawazito. Kwa wale wanawake waliokuwa na watoto walibebeshwa mizigo, hata wale watoto wao walibebeshwa mizigo pia. Na wapo baadhi ya wanawake walibeba mizigo mizito huku walikuwa wamebeba watoto mgongoni.
Na kwa wale watoto wenye umri wa kati walinyongwa kwa kuning'inizwa kwenye mti ili ndege waje kula nyama za watu. Hakika kulikuwa na mauaji ya kutisha yaliyokuwa yakifanywa na wanajeshi wa Mtemi Milambo. Na mara baada ya kufanya unyama huo, wanajeshi wa Milambo waliamua kurudi Ulyankulu huku wakiwa na lundo la mateka wake kwa waume. Hakika wanajeshi wa Mtemi Milambo walifanikiwa kufika Ulyankulu wakiwa na mateka wao na mali nyingi kutoka katika ardhi ya Ufipa. Lakini kulikuwa na maswali juu ya kivipi wanajeshi wa Mtemi Milambo walifika Ufipa. Licha ya kuwa na milima mikali, wapo waliodhani kuwa wanajeshi hao walifika Ufipa kupitia njia ya Mpanda, kwani kutoka Mpanda ilikuwa rahisi kufika katika ardhi ya Ufipa. Jambo la kusisitiza ni kwamba vita hivi vilikuwa kama njia mojawapo ya Mtemi Milambo kufanikiwa kutawala maeneo kama Kalema na Ziwa Tanganyika. Hakika maisha ya Mtemi Milambo yalijaa vita na mapambano makubwa. Ndiyo maana wazungu wa mwanzo walimuita Napoleone Bonaparte wa Afrika, maana alikuwa na maisha ya ajabu sana kuwahi kutokea. Hii ni